Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Miili ya watu sita ambao wamekuwa wakitafutwa tangu Jumapili baada ya mashua yao kuzama walipokuwa wakisafiri kwenye Ziwa Baringo imepatikana. Miili hiyo ilipatikana Jumanne asubuhi karibu na kisiwa cha Kokwe, hii ikifikisha idadi ya walioaga dunia kwenye mkasa huo hadi watu saba, watoto watatu wakiwa wa familia moja. Pia imebainika kwamba mashua hiyo iliyokuwa na watu 23 wakati wa mkasa ilifaa kuwabeba kati ya watu 8 na watu 10. Ken Gashuhi anaarifu.
Zoezi la kuwatafuta watu sita waliokuwa kwenye mashua ndogo iliyozama ziwani Baringo Jumapili lilikamilika Jumanne asubuhi. Hii ni baada ya wapiga mbizi wa kujitolea na maafisa wa usalama wa majini wa Kenya Coast Guard kupata miili hiyo ikielea.
6:30, our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Kokwe Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families.
Miili hiyo ilipatikana karibu na kisiwa cha Kokwe ambako walikuwa wanaelekea wakiwa kikundi cha watu 23, 16 waliokolewa na mmoja kuthibitishwa kufa maji siku hiyo hiyo.
Now we are talking of 7. Earlier on, one person had been retrieved on the fateful day. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. We want to officially call off the exercise because all the people have been accounted for.
Christine Lemusurunga aliyefaa pia kuwa katika mashua hiyo iliyohusika kwenye ajali na kusababisha maafa ya watu saba, aliwapoteza wanawe watatu wa kike huku mwanawe wa kiume akinusurika. Mashua hiyo inasemekana kukwama kwenye nyavu za wavuvi kisha kuzamishwa na mawimbi makali. Pia imebainika kuwa mashua hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya mara mbili ya idadi ya watu inayofaa kubeba.
We do acknowledge that the boat was carrying 23 people on board, of which the boat was supposed to be carrying about 8 to 10 people maximum. I'd like to call upon the Beach Management Unit and the people, the Boat Owners Association, to enforce the regulations and laws to be carrying the right number of people.
Kupatikana kwa miili hiyo sita katika ziwa hili lililo na mamba hatari na viboko kukitajwa kama muujiza.
Ajabu ni kwamba mahali hawa vijana walikuwa wanaenda kanisa, hiyo mwili ilipatikana kwa hiyo mlima, chini ya hiyo mlima ambayo alikuwa anaenda kuomba Mungu, na ilipatikana wote sita. Tuliona Mungu ametusaidia. Si rahisi kupata mwili sita safari moja. Mara nyingi tukiwa na shida kwa hii bahari inachukua muda kupatikana watu kwa sababu ya upepo inapeleka watu.
Ken Gashuhi, KTN News.
Naam, tunasema pole kwa jamaa na marafiki.